Zabibu ni moja ya mazao ya kimkakati katika mkoa wa Dodoma na inatajwa kuwa mkombozi katika kilimo cha biashara, huku wenyeji wakiipa jina la dhahabu ya Dodoma. Kilimo cha zabibu mkoani Dodoma kina historia ndefu sana, ambapo kwenye miaka ya 1950 na mwaka 1974 chini ya usaidizi wa Bihawana Mission, serikali ya Jamhuri ya Watu wa China kwa kushirikiana pia na serikali ya Tanzania walianzisha kituo cha kilimo cha Bihawana almaarufu kama Farmers Training Center kwa ajili ya kufundisha wakulima juu ya kilimo cha zao la zabibu na mazao mengine. Aidha, miaka ya 1980 hadi mwaka 1990 zao hilo lilikosa msukumo mkubwa na uhamasishaji, hivyo wakulima kupunguza kiwango cha ulimaji kabla ya kuibuka kwa mwanzoni mwa miaka ya 2000. Kwa sasa mwitikio kwa wakulima ni mkubwa sana, uzalishaji wake umeongezeka ikilinganishwa na kipindi cha miaka ya nyuma, huku serikali ikilitaja kuwa miongoni mwa mazao ya kimkakati. Lakini licha ya mwitikio kuwa mkubwa kwa wakulima, bado soko la zabibu linasuasua, hali inayofanya baadhi ya wakulima kukata tamaa na kushindwa kuongeza kasi ya uzalishaji kutokana na gharama wanazotumia kuwa kubwa, huku wakishindwa pia kupata soko la uhakika, hali inayofanya baadhi ya wakulima kukata tamaa na kushindwa kuongeza kasi ya uzalishaji kutokana na gharama wanazokutana nazo, huku wakishindwa kupata soko la uhakika. Salim Bahoza, mkulima wa zao la zabibu katika kijiji cha Mpunguzi, amepata hasara baada ya kushindwa kuuza zabibu yake kwa kukosa soko.
Hasara kubwa sana, maana kilimo cha zabibu kina gharama kubwa, madawa, nini, mbolea. Mimi nadhani ningewashauri viongozi wa mkoa wa Dodoma wangeunda bodi ya zabibu ambayo itashughulikia mambo ya zabibu tu, ndio hapo itakuwa mwisho wa changamoto. Walanguzi wanakuja moja kwa moja shamba, alafu wanachagua zabibu za kukata, alafu pia bei wanakupangia wao, sio ile bei hata kilo 400 300 unauza.
Mkulima huyo amesema wamekuwa katika kipindi kigumu miaka yote kwa kukosa soko la uhakika, badala yake wanatumia gharama kubwa ikiwemo dawa wakati wa magonjwa, huku akieleza hawana wataalamu wa kutosha kuwasaidia kutambua dawa, hivyo kuwafanya wapulizie dawa kwa kukisia.
Tija kwa kweli miaka hii hivi karibuni imekuwa tatizo, soko hatupati. Halafu pia maafisa ya kilimo kwa kweli hawatuelekezi jinsi ya kutumia utaratibu wa madawa vizuri. Soko tunategemea sana viwanda vidogo vidogo vipo, halafu pia walanguzi wanaotoka sehemu mbalimbali wanakuja kutuchagulia, wanachagua, inakuwa kama zingine wanatupa chini, kumeathiri kiwango kikubwa sana. Mara ya mwisho kulikuwa tuna shirika letu la Dowiko lilipokufa, basi na zabibu nayo ikawa haina soko tena Dodoma.
Lakini serikali inasemaje? Usikose kufuatilia kipindi hiki cha Nijuze, ambapo safari hii kimekita kambi katika kata ya Mpunguzi ili kuweza kufahamu mengi kuhusu ukosefu wa soko la zao la zabibu.
Kijiji cha Nijuze.
Nyama ewa baba ni wayaya.